Ukiwa umelala huko ndotoni wakatokea watu wabaya, yamkini ni majambazi, wachawi, wanyama wakali, na ukawa unajitahidi jinsi ya kujitetea, lakini ukajitahidi kutoa sauti ya kwako kwa ajili ya kuomba msaada, na kila ukijaribu kutoa sauti, sauti yako haitoki. Hususan umemwona mtu ambaye atakusaidia lakini hawezi kukusikia. Unatamani ukemee kwa jina la Yesu, lakini ukitamka jina la Yesu sauti haitoki. Ninaomba nikupatie tahadhari kubwa sana. Hilo ni tatizo kubwa sana na linaweza likaleta matokeo mabaya kwenye maisha ambayo unatakiwa uishi mwilini. Ninayekupa tahadhari hii naitwa Nabii wa Ndoto Pastor Philip Mbasha. Namba ya simu ambayo inaonekana hapo ni ya kwangu, unaweza ukaitumia kwa ajili ya kunifikia kwa njia ya WhatsApp au kwa kupiga simu. Mafundisho mengi ninaweka YouTube, mafundisho ya masomo ya kawaida pamoja na ufasiliji wa ndoto. Naomba nikuonyeshe kwamba unapoota ndoto hiyo sauti haitoki, ni roho kamili ambayo inaweza ikasababisha sauti yako isisikike kwenye ndoto. Kitabu cha Luka sura ya 11 mstari wa 14. Luka anatuambia, naye alikuwa akitoa pepo bubu, ikawa pepo alipotoka yule bubu akanena, mkutano wakastaajabu. Kumbe kuna watu ambao wamekuzunguka, kuna baraka nyingine ambazo Mungu akiziachia kwako, hata wale ambao hawakudhania watashangaa kwa sababu baraka zako. Unapoota sauti yako haitoki, inamaanisha ni roho imetumwa kwa ajili ya kunyamazisha jambo fulani juu ya maisha yako. Hapa tunamwona huyu pepo alipomuingia huyu mtu, ni mtu wa kawaida, ila akaitwa jina bubu, maana yake hawezi kutoa sauti. Akitaka kujielezea vile anajisikia ndani ya maisha yake, anasikia mwili wake ulivyo, hawezi kuelezea kwa sababu sauti yake imezuiliwa na huyu roho wa pepo anaitwa pepo bubu. Kwenye ndoto ukiona unatoa sauti, unahitaji msaada, alafu sauti yako haitoki kabisa, fahamu kuna eneo ambalo pepo ametumwa kwenda kulinyamazisha. Kama ni biashara, utashangaa inaenda inanyamaza kimya. Ni kazi, inanyamaza kimya. Ni chochote ambacho kina baraka, ndo pepo yule anakuwa ametumwa kunyamazisha na kuzuia uwezo wako wa kufanikiwa. Ila niko hapa nikiwa kwenye viatu vya unabii wa ndoto, ninatamka kila roho inayosababisha vitu visiongee kwenye maisha yako. Ninatamka kuanzia sasa kila kilichozuiliwa kianze kuongea kwa jina la Yesu. Ukiangalia vizuri utagundua Zakaria alikuwa anaomba mtoto kwa muda mrefu sana, na tunafahamu kwamba Zakaria alikuwa ni kuhani, na kwa namna hiyo Biblia inasema ikawa zamu ya Zakaria wa Abia kwenda kufukiza uvumba, ndipo alipotokewa na malaika, na yule malaika akaachilia ububu juu yake ili asipate kuongea chochote mpaka mtoto atakapozaliwa, ambaye mtoto aliyezaliwa ndio yule anaitwa Yohana Mbatizaji. Na ufahamu ya kwamba kuna watu walikuwa wanasubiri majibu. Kipindi hicho kuhani akiingia kwenye madhabahu kwenda kufukiza uvumba, watu wengine wamewekwa pembeni nje ya madhabahu. Kitoka kuhani lazima akawaelezee ni nini ameona, majibu ya watu yakoje, baraka za watu zikoje, maombi ya watu yamepokelewaje. Ila sasa kuhani zamu hii anatoka, kuhani haongei, kuhani kanyamaza. Wanamuuliza umekutana na nini, haelezei. Maombi yetu vipi, amekaa kimya. Baraka zetu ambazo tunahitaji vipi, amekaa kimya. Wale watu waliokuwa wakimzunguka wote hawakupata majibu, hata mtoto alipozaliwa akaitwa Yohana Mbatizaji. Hapo utaanza kuelewa sasa kuna watu nje ya kuzaliwa kwa Yohana Mbatizaji nao pia walikuwa na maombi yao binafsi, lakini hayakupewa majibu. Kwa kumbe unaweza ukaota roho hii ikikuzuia kutoa sauti yako, kuna baadhi ya mambo kwenye maisha yako yakakosa nguvu kabisa. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yangu na kupenda sana.